Naam, watazamaji wangu wapenzi wa Rangile TV Online, nachukua nafasi hii kuwatakia kila la heri nyie ambao mnahuzunika kutokana na kuondokewa na mpendwa wetu huyu Ronald Sagurani ambaye amekuwa ni mwakilishi bunge la kaunti upande wa Mahoo huko Taveta. Taveta ni eneo bunge ambalo liko mpakani mwa Kenya na Tanzania. Katika sehemu ile, sehemu yake aliyokuwa anawakilisha ilikuwa inaitwa Mahoo. Mimi Sagurani namjua, amekuwa ni rafiki yangu kwa muda mrefu, na nachukua nafasi hii pia kutakia familia yake, jamaa na marafiki kila la heri wakati huu mgumu, na tujue kwamba sote tunaelekea safari hiyo moja. Nawapea nguvu kuambia kwamba kila mwanadamu njia ni ile. Kadhalika nachukua nafasi hii kutakia bunge la kaunti ya Taita Taveta kila la heri baada ya kuondokewa na mmoja wao ambaye wengi walikuwa wanamjua kama MCA mchapakazi. Walikuwa wanamsifu kwa sababu eneo lake bunge la Mahoo huko Taveta lilikuwa na mengi ya kujivunia. Wenyeji wa pale Mahoo walikuwa na miradi mingi ambayo walianzishiwa na mwakilishi huyu wa bunge la kaunti Sagurani, miradi mingi tu ya maji na maendeleo mengineo. Kadhalika nachukua nafasi hii kutakia wenyeji wa hapa Taita Taveta nzima wote ambao wanahuzunika kutokana na kifo cha Sagurani. Sagurani amefariki baada ya kulazwa hospitalini, na Mungu ndiye alipeana Sagurani na yeye ndiye amechukua. Ningetaka kusema kwamba pia nyinyi mashabiki ambao mnaendelea kutazama Rangile TV, kwa wale ambao hamjui Sagurani, hapa juu nimeweza kuwawekea picha yake moja akiwa bunge la kaunti, na kutokana na picha hili unaona kwamba anawakilisha, ako na karatasi pale kuonesha kwamba anawakilisha watu wake bungeni sawa sawa. Ni kama inaonekana alikuwa anasoma mswada fulani. Picha ya pili ambayo nimeiweka hapa kwa skrini yako kama unavyoona ni marehemu Sagurani akiwa ametulia. Kwa hivyo Mungu tunamuomba ailaze roho ya Sagurani mahali pema peponi, na kule aendako, kule alikoenda mbinguni, tunaomba kwamba Mungu amweke mahali kwema na roho yake ipumzike kwa amani. Sina la ziada, ila tunaendelea na maombolezi na tunajua kwamba Mungu ataendelea kutufanikisha na kutupatia nguvu wakati huu ambapo majonzi yametanda kaunti nzima kutokana na pigo kubwa la kumpoteza kiongozi ambaye wengi walimsifu na ni kiongozi ambaye ameacha sehemu ama ameacha huzuni kwa kila mtu ambaye alimjua. Kwangu nasema asanteni na Mungu awabariki.